Bwana Yesu Kristo asifiwe. Karibu katika Shuhuda za Kweli. Na sasa tupo katika msimu mpya kabisa wa Shuhuda za Kweli. Nikusihi uendelee kusubscribe na kushare shuhuda hizi na watu wengi zaidi, na Mungu akubariki. Kutokana na maombi ya wasikilizaji wengi sana, wameomba mwendelezo wa ushuhuda wa Moses Lushiku. Kwa hiyo tutaendelea na ushuhuda wa Moses Lushiku sehemu ya 16. Wewe ambaye ulikuwa haufahamu kuhusu ushuhuda huu wa Moses Lushiku, basi fuatilia katika channel zetu kuanzia sehemu ya kwanza mpaka sehemu ile ya 15. Na leo hii tutakuwa katika sehemu ya 16. Lakini pia nipende kukushauri kwamba kama hujawahi kusikiliza ushuhuda wa Nabii Aston Adam Mbaya, basi huu ni ushuhuda mzito sana, unahitaji kuusikiliza. Ipo sehemu ya kwanza mpaka sehemu ya 29. Utapata kujifunza mambo mengi mno na hakika hautabaki kama ulivyo. Ushuhuda wa Nabii Aston Adam Mbaya, vyumba 351, ni ushuhuda muhimu sana wa kuusikiliza. Pepo wa divai na ulevi na ufisadi kwa watumishi wa Mungu. Hii ni sehemu ya 16 ya ushuhuda wa Moses Lushiku akielezea pepo wa divai na ulevi na ufisadi kwa watumishi wa Mungu. Kwa neema ya Mungu tutagundua kile kinachotokea watu wanapokunywa pombe, divai, whisky na vileo vyote vikali. Tukio hili lilitokea siku ya Jumamosi tarehe 11 Januari 2014. Siku hiyo Moses alipatwa na kifo na kusafirishwa hadi kuzimu masaa 10. Baada ya kutembelea makao ya wafu na paradiso, alijikuta mbele ya kiti cha enzi cha Bwana Yesu Kristo. Kilichomshangaza ni jinsi Bwana alivyohamisha mazungumzo. Walikuwa na mijadala kuhusu nyakati za mwisho na hukumu ya mwisho kwa pepo wa ulevi. Kwanza Bwana Yesu alikuwa kwenye kiti chake cha enzi na alianza kuniambia juu ya siri ya ufalme wa milele wa mbinguni, na alizungumza nami juu ya siri ya wale viumbe hai wanne. Kisha Bwana Yesu Kristo akageuka na kuwa tai mkubwa na akanichukua juu ya mbawa zake na tukaanza kuruka. Tulifika mahali alipokuwa akinieleza kuhusu nyakati za mwisho. Alinionyesha mahakama ambapo hukumu ya mwisho itafanyika. Na baada ya hapo tuliendelea kuruka na tukaishia msituni duniani. Tulipokuwa tukiruka juu ya msitu huu, tulikuwa tukielea angani. Kisha nikaona simba akisogea. Kisha Bwana Yesu akaniuliza, "Unaona nini ewe mtu?" Nikamjibu, "Bwana, naona simba." Kisha Bwana akaniambia, simba ni sanamu ya kifalme, ni sanamu ya sheria na mamlaka iliyompa Adamu, mtu niliyemweka msituni na bustani ya Edeni ailime. Mtu huyo alijiruhusu kutawaliwa na nguvu ya uvutano wa mambo ambayo alipaswa kutawala katika bustani na msitu huo. Bwana Yesu alisema, roho ya msituni imefanya mapatano na maagano na wachungaji wengi na wamishonari wengi nyuma ya migongo yao bila utambuzi wao. Waliingia agano lisilo na ufahamu na roho hiyo. Bwana Yesu alisema, haikuwa muda mrefu baada ya miaka ya uamsho katika mwaka 1863 kwamba watumishi wangu wachungaji na wamishonari walianza kuingia katika maagano na roho ya msitu na mimea bila kujua. Bwana Yesu Kristo aliniambia kwamba roho ambaye anahusika na anguko la makanisa ya uamsho tangu mwaka 1863 ni Dionas, malaika wa mvinyo na ulevi. Misheni yake ilikuwa ni kuwasukuma wachungaji, wainjilisti na wamishonari kwenye ulevi. Lakini hawakujua kwamba kwa kushikamana na divai walichukuliwa na kuishwa na roho tata ya ukuu. Walianza kutamani vitu vya hadhi kama majengo makubwa, nguo za gharama na tabia mbaya.
Bwana Yesu alisema kwamba kwa kushikamana na mvinyo hata walikuwa wameombwa katika uchawi. Walidanganywa lakini hawakujua maana ya kiroho ya divai na pombe. Bwana Yesu alisema, imeandikwa katika neno langu, ni nani apigaye oe? Ni nani aliaye ole? Ni nani mwenye ugomvi? Ni nani mwenye mguno? Ni nani aliye na jeraha zisizo na sababu? Ni nani aliye na macho mekundu? Ni wale wakao sana kwenye mvinyo, waendao kutafuta divai iliyochanganyika. Usitazame mvinyo iwapo ni nyekundu, litiapo bilauri rangi yake ishukapo taratibu. Mwisho wake huuma kama nyoka, huchoma kama fira. Macho yake yataona mambo mageni na moyo wako utatoa yaliyopotoka. Hiyo ni katika Mithali 23 kuanzia mstari wa 29 mpaka wa 33. Bwana Yesu akaniuliza, ni nini kinachowachoma watu ndani ya divai? Ndipo Bwana mwenyewe akajibu swali hilo. Alisema, kuna pepo ndani ya divai na kusudi lake ni kuwachoma wale wanaoinywa. Yeye ndiye malaika alianguka, Dionys. Mpendwa, unaweza kuona picha za pepo huyu kwenye chupa za divai na whisky akiwa ameshikilia mshale mkononi mwake. Mshale alionayo Dionys ni uwezo wake wa kudhibiti na kuendesha maisha ya watumiaji wa divai, whisky, pombe na vileo vikali. Bwana Yesu aliniambia kwamba Dionys anaangalia maisha ya watumiaji wa pombe. Anafuatilia maelekezo ya maisha yao. Kwa hakika, yeye hufuatilia damu zao, mbegu zao na hata maziwa ya wamama ikiwa ni wanawake. Na anashirikiana na pepo wa mkojo aitwaye Lucifuge Rofocale. Huyu ndiye pepo wa uchawi anayeroga watu. Pepo huyu humsaidia Dionys katika kuwafanya watu kuwa wategemezi wa pombe kupitia uchawi aliyowarushia. Bwana Yesu aliniambia, Dionys anafuatilia na kutumia mbegu za kiume ili kumfanya mlaji wa divai na pombe kupata watoto ambao tayari wamepagawa kutoka katika matumbo ya mama zao, na watoto hao watahuishwa na roho ya uovu. Pepo huyu atasababisha upotovu, ulemavu na kutokamilika kwa mtoto kuzaliwa. Mpendwa, nilielewa kutokana na neno hili la Bwana kwamba kunywa divai, whisky, pombe na bia kutadhoofisha uzao wangu, wakati pepo hushambulia mbegu za kiume. Bwana Yesu aliniambia kuwa kupitia maziwa ya mama, mpango wa shetani ni kwamba watoto wazaliwe na wakuwe na dozi ya pombe ili aweze kuvuruga mzunguko kadhaa ya kimetaboliki katika makuzi ya watoto hawa. Ibilisi amejipanga ili kuwapita kimaajabu watumiaji wa mvinyo na pombe wakati wa hali ya ulevi. Na wakati wa hali ya ulevi, Dionys huweka ndani ya watumiaji wa pombe roho ya machafuko, kupoteza busara na kufanya mambo nje ya mipaka ya kawaida. Na wakati wa hali ya ulevi, kuna mapepo kutoka jangwani kwa jina la Satras, kwa sura ya mbuzi, ambao wanaelekezwa na Dionys kuwaingia wanywaji wa pombe na kuwafanya wawe walevi. Ni wazi kwamba unywaji wa pombe ni mlango wa kulogwa na mwaliko wa mapepo wa jangwani wa ulevi. Tulikuwa bado tukizunguka msitu huu na Bwana Yesu ambaye alikuwa na umbo la tai mkubwa. Bwana akaniambia, uwe mwangalifu kwa sababu mapepo haya yanahusika na anguko la nyumba ya Ayubu kama watoto wake walivyozoea sherehe. Bwana Yesu alisema, wachungaji wengi walijihusisha na mvinyo na pombe kwa sababu tangu mwanzo hawakujua kwamba katika mawasiliano ya kwanza ni shetani tayari ameingia na kuwamiliki na nyoka amewatawala. Unapotazama picha au taswira ya Dionys, utagundua kuwa mara nyingi yuko uchi na nusu uchi kwa sababu ni pepo wa njozi na msukumo wa ngono. Ndiyo maana wachungaji wengi leo katika uasherati na unaotokana na kushikamana kwao na divai, bia na vileo pamoja na whisky. Ukiwachunguza wachungaji wanaotamani na kulala na wanawake, utagundua wanakunywa mvinyo whisky ama divai kwa siri. Wanashindwa kuelewa kuwa huyu pepo wa mimea Dionysus anawatawala. Bwana Yesu Kristo aliniambia katika taswira ya picha ya Dionysus utaona kwamba amepanda punda, pantha na mbuzi. Kisha Bwana akaanza kunieleza kwamba haya ni mapepo au roho zinazomsaidia katika kazi yake ya uharibifu juu ya watumiaji wa pombe. Bwana Yesu alisema, pantha ni pepo uchokozi ambao ni sifa mojawapo ya mlevi. Punda ni pepo wa kusahau, kuhamishwa kwa utumiaji wa pombe. Watasahau kuhusu wake zao na familia zao, kuhusu bajeti zao. Watasahau wajibu wao. Bwana Yesu aliniambia, uambie ulimwengu kwamba divai, pombe na whisky huongeza kichocheo cha ngono kwa wanywaji. Mbuzi ni pepo wa utegemezi wa pombe. Bwana Yesu alinipa Mithali 23 mstari wa 29 hadi 30 inayosema, ni nani aliye na ole? Ni nani aliye na huzuni? Nani aliye na ugomvi? Nani ana usemi? Ni nani aliye na majeraha bila sababu? Ni nani aliye na macho mekundu? Ni nani wakao kwa mvinyo kwa muda mrefu, waendao kutafuta divai iliyochanganyika? Usitazame divai ikiwa nyekundu, inapotoka rangi yake katika kikombe, inaposonga sawa, hatimaye huuma kama nyoka na kuuma kama fira. Kisha Bwana Yesu akaniambia, watumiaji wa pombe wanajikuta na majeraha. Akaniuliza, majeraha haya yanatoka wapi? Bwana akajibu, kutokana na kuuma kwa nyoka. Nyoka anawauma waathiriwa wake kwa njia ya divai na unywaji wa pombe. Bwana Yesu alisema, hili ndilo jibu la maswali ya Yeremia. Ndipo Bwana akampa Yeremia 8:20 hadi 22. Mavuno yamepita, wakati wa hari umekwisha, wala sisi hatukuokoka. Kwa sababu ya maumivu ya binti wangu nimeumia mimi, nimevaa kaniki, ushangao umenishika. Je, hapa Nazeri katika Gileadi, huko hakuna tabibu? Mbona basi haijarejea afya ya binti ya watu wangu? Bwana akasema, hii ni kutokana na majeraha yaliyosababishwa na nyoka aliyefichwa ndani ya divai. Alisababisha watu majeraha kwa mvinyo na pombe. Katika bia kuna nyoka. Kwa kweli, pombe na divai hukabidhi watumiaji wake kwa pepo Dionysus. Ikiwa umekuwa ukitumia kileo, unahitaji ukombozi. Siku moja nilikuwa nikitembea barabarani, kulikuwa na baa karibu na watu walikuwa wakinywa na kustarehe. Wakati ghafla Bwana alifungua macho yangu, niliona pepo hili la pombe ndani ya glasi ya bia ambayo mtu alikuwa akinywa. Pepo huyu alijipunguza ukubwa na urefu wake ili kulingana na glasi hiyo ambayo ilikuwa ina bia ndani yake. Nilipokuwa nikimtazama pepo huyu ndani ya glasi ya bia, aligundua kuwa nilimuona. Alinitazama machoni kwangu nami nikamtazama. Macho yetu yalipishana na nilijisikia vibaya sana na kufadhaika. Usiku ule nilikosa raha sana. Hebu fikiria mtu anakunywa bia na pepo ndani ya glasi. Huyu pepo alikuwa katika umbo la chura na amekaa ndani ya glasi ya bia. Hii ni mbaya mpendwa. Kuna pepo ndani ya glasi hiyo ya divai au whisky au pombe unaokunywa. Mnywaji wa whisky au mpiga bia anahitaji ukombozi. Amen. Kwa sasa tumefikia mwisho ushuhuda huu wa Moses Lushiku sehemu ya 16. Basi ni kusihi uendelee kufuatilia sehemu inayofuata ya 17. Mungu akubariki. Lakini pia ukitaka usaidizi wa kiroho ili kukua zaidi katika Injili ya utakatifu, karibu katika Kanisa Takatifu la Mungu Tegeta, Dar es Salaam, chini ya mchungaji Obed Katunzi, namba 0673081038. Karibuni.